Unachakua mwenyewe, unaweza chagua kukubali ama kukataa. Uchaguzi ni wako. So uchaguzi hauko nje. Uchaguzi huo unakaa ndani ya mtu. Hata tukija hapa tuseme tunakuamulia, uchaguzi wako uko ndani yako. Tunaweza tukasema si tumeamua hivi, na wewe unasemaje? Ah, mimi nimeamua hivi. So uchaguzi ni wa mtu mwenyewe. So kwa sababu ya hii kukasirika kuko ama kupo, so roho yake inachukua nini? Inachakua. Roho inachakua nini cha kufanya? Kwa sababu roho inajua vizuri kwamba kuna kitu, kuna kukasirika na mambo mengi. So roho itafanya, ikishachukua hiyo ndio itaamua ni nini kitafanyika. Kila kitakachofanyika itatupa kwenye nafsi, alafu sasa nafsi itatulizwa, itatulia. Tukishatulia, uamuzi ambao huyu mtu anachukua unakuwa mzuri. Wakati mtu anafunja huo utaratibu, anakuwa kwenye matatizo makubwa. Wakati mtu anafunja nini? Huo utaratibu, anakuwa kwenye matatizo makubwa. Utaelewa hata magonjwa inatokea wapi. Wacha tusonge polepole. Ndio utaelewa magonjwa huwa inatoka. Maana watu sema Mungu anapika watu na magonjwa. Sijui wengine huwa wanasemaje nimetupiwa vitu. Utaelewa hata si kutupiwa. Wewe utajua shida inakuwa imetokea wapi. So ndio nasema hili somo kwa tutachukua kidogo ili kwa yale utaelewa yasitoke, tukija tuendeleshe. So wakati unafunja huo utaratibu, utaratibu gani? So tutaja kwa sauti. Yeah, so wakati unafunja tu, unafunja utaratibu wa Mungu alafu unaingisha utaratibu wako wa kutangulisha nini? Nafsi. Unakuwa kwenye matatizo makubwa. Ndio sababu mtu ama watu wanasema kwetu sisi ni watu wa hasira. Kwa sababu ameanzia wapi? Kwenye nafsi. Alafu unaamini wewe, manake unakuwa wewe ni muamini ambaye unaenenda katika mwili. Ile Paulo anasema katika 1 Corinthians chapter 3 from verse 1. Wale walikuwa evening service yenye imepita, tulikuwa na somo ambalo linasemaje, wanaoongozwa kwa mwili. So wale mlikuweka wakati ule itawasaidia, si ni kweli? So unaelewa kwamba kuna muamini ambaye ni muamini lakini anaenenda katika mwili. Lakini yeye si wa mwili, lakini anaenenda katika mwili. Asili yake inapakia katika roho, lakini amefanya nini? Ametangulisha nafsi. So anakuwa anaenenda katika mwili, anaenenda katika miemuko, katika hisia, ndio zinafanya nini? Zinamtangulisha kwa kila kitu. Kwa nini kuna mikwaruzano kwa watu leo? Hata waamini kunakuwa na mikwaruzano. Kwa sababu waamini wengi wamefunja huo mtiririko au mpangilio wa ukamilifu wao. Kunakuwa na mikwaruzano katika waamini ama katika maisha ya watu. Wacha nitumie waamini. Tunakuwa na mikwaruzano kwa sababu ya nini? Wamefunja nini? Huo ukamilifu, yani mpangilio wa ukamilifu wao. Wanakuwa wamefunja mpangilio wa ukamilifu wao. Kuna kitu tumefundisha kuhusu ukamilifu ndani ya Kristo. So ukifunja mpangilio wa ukamilifu wako, lazima kutakuwa na mkokoro. So wanaanza kutafsiri mambo kutokea kwenye nafsi kwanza, kutoka kwenye miemko yako. Hapo ndio unaanza kutafsiria mambo. Kumbe walitakiwa kuwa na ufahamu au kuchukua kila ambacho wamekisikia, alafu iambukize miemko yao. Maanake unafaa uchukue kila umesikia, uchukue kwenye roho, alafu roho, obvious, roho haina hasira, roho haina wivu, roho haina kitu kinaitwa uharibifu. So automatically roho ikianza itapatiana kwenye miemko na kutakuwa na utulivu katika maisha ya mtu. Kutapatikana kwenye, yani itakuachilia kwenye nia ama kwenye nafsi, Na kutakuwa na utulivu katika maisha ya mtu. So waamini wanapokuwa na mgogoro, maana yake wamevunja mpangilio wa mtiririko wa uaminifu wao, au nini, ukamilifu wao, na kuwa wameharibu mambo yale. Miemko, hebu sikia, wakati kitu kimeanzia kwenye roho kikiingia kwenye nafsi, unakuta si miemko iko ndani. Miemko haina nguvu ya kukanusha kile kimetokea rohoni. Chochote ambacho kimetoka kwenye roho kikiingia kwenye nafsi, nafsi huwa haina nguvu ya kukipinga. Yaani hata ikipinga haitakiweza kwa sababu kimeanzia katika roho. Lakini kikianza kwenye nafsi yenyewe inakuwa na nguvu. Alafu sasa inakuwa imetawala. Roho huwa ilazimishi kitu. Inakuwa imetulia. Maana Roho Mtakatifu anakaa pale na kazi yake halazimishi watu. Anakuachia wewe mwenyewe. Yeye ameshakuwekea mpangilio. Sasa huo mpangilio wa maisha yako wewe ndio unafaa ufanye nini? Ukae katika huo mpangilio. Ukiufunja mwenyewe, basi shida inakuwa imeingia kwenye maisha yako. So nafsi haina nguvu au uwezo wa kuzidi ufahamu ulio nao. Nafsi ama nia haina nguvu ama uwezo wa kuzidi ufahamu ulio nao, kwa sababu umeanzia kwenye ufahamu ama kwenye roho. Maana kwenye roho ndio Roho Mtakatifu anakaa pale. Roho Mtakatifu wewe unaelewa ana nguvu. Neno lake linafanya nini? Lina nguvu zaidi. Lina nguvu. So unapoanza na nafsi na kuenda kwa roho, ni rahisi sana kukasirika kwenye senses. Unapoanzia kwenye wapi? Unapoanzia kwenye nafsi, unapoanza na nafsi kuenda kwa roho. Maana ukianzia nafsi utakuja kwenye roho mpaka kwa mwili. Ama utaanza na utakuta mtu ameanza na nafsi alafu mwili alafu roho inakuwa number last. So inakuwa ni rahisi mtu kukasirika. Ndio sababu watu wengi hata kama wewe ni muamini, kuna wakati unajikuta umekasirika. Hata useme kwamba mimi siwezi kasirika, utajikuta umekasirika kwa mambo unayopitia. So ukisikia muamini anakuambia hawezi kasirika, nyamaza tu, kwa sababu kama mpangilio wake ameuleta na ameshikilia pale na anaishi pale, anatopoa. Lakini kama hujaelewa ninachokuambia hiki, wewe ukasema tu mimi siwezi kasirika, na hujui mpangilio huu, basi wacha ya kukuta yale makali ndio utajua. Yaani utaropoka pale, watu watakaa chini wakikuangalia wanasema si wewe, si yeye amefanya haya. Mwamini anakuwa mkamilifu pale ambapo anakuwa roho na anaishi. Maana nini? Maana Roho Mtakatifu anaishi pale. Mtu anakuwa mkamilifu anapoanza katika roho, maana Roho Mtakatifu anaishi pale. 1 Corinthians chapter 5:17. 1 Corinthians chapter 5:17. 1 Corinthians chapter 5:17. Oh, hakuna mwenye amefika. Tusiangaliana ati nani atasoma. Wewe ukifika tu unasoma.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 17. Mstari wa
17.
Chapter 5.
Haiko?
Hakuna.
Enda kwa 2 ni second. Second Corinthians. Hiyo hiyo 5:17.
Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mtu akiwa ndani ya nani? Anakuwa kiumbe kipya. Twende Ezekiel 36. Oh, so maliza kusoma alafu mwingine aende Ezekiel 36 20, 26 to 27.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yeah. Yamekuwa mapya. So kuna anaposema yamekuwa mapya manake hufai kuishia pale. Hayo yaliyokuwa mapya ndio unahitaji uyajue. Ukishayajua sasa uishi kwa hayo. Si kama umenipata. Hebu rudia kusoma.
Hapo hatujapa.
Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya. Ya.
Ya kale yamepita, tazama
Sasa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kani amepita.
ya kale,
Watu wengi ushuhuda wao uko kwa yale yaka. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nilikuwa msherati sana. Yaani nakwambia Mungu akanisaidia. Huo si ushuhuda. Kwa hiyo unakumbusha vitu vilivyo vilishapita. Haya ni mambo yaliyo kufa. Unayafufua ya nini? Kuyaleta kwa watu walio hai. So haya ambayo yamepitwa, yamekufa yale, usiyafufue. Haya yameshaenda. Tazama amekuwa, endelea.
tazama yamekuwa mapya.
So tunafaa, anasema tazama ya kale yameisha. So hebu sikia, nataka uniangalie. Anasema ya kale yameisha, tazama. Ya kale yameisha, tazama. Watu wengi wako wapi? Kwa ya kale. Shuhuda zao nyingi, unasikia mchungaji anakuhubiria anakuambia leo ni ibada ambayo tunataka kufundisha dhambi za sirini. So uta confess kabisa dhambi za sirini. Unaona mahali wameangalia. Wakolosai 3 kuanzia 1 anasema kwamba tafuta yaliyo juu. So tazama, tazama. So kuna mambo yamekuwa mapya. Anasema tutazame hayo mambo mapya. Ukisoma Wafilipi 1:6 anazungumza kwamba tunahitaji kuwa na ujuzi kwa yale mapya, maanake tuyajue. Wewe unajua mapya, kani unajua ya kwanza? Chukua kipaza sauti. Tazama yamekuwa ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Moja moja tu.
Ya kwamba nimetakaswa, sina dhambi,
Nimetakaswa, full stop. Mwingine? Wale mko na vipaza sauti, yale yamekuwa mapya na ni kani?
nina uzima.
Kwani wengine hawezi sema? Nimefanyika kuwa mwana, eh? Naishi milele. Siwezi patwa na uharibifu, eh? Wewe bwana una kipaza sauti, sema kitu. Tazama yamekuwa. So tuangalie wapi? So ukiri wetu unafaa ukuwe wapi? Mimi ni mwana wa Mungu, nimetakaswa, sina dhambi, sina mawaa. Mimi ni nyumba ya Mungu, naishi milele. Mimi ni mtakatifu, ha? Sifi ndani ya Kristo naishi milele. Roho yangu iwezi patikana nini? Na mauti. Sina hukumu ya adhabu. Hiyo ni Warumi 1, Warumi 8 mo. So unafaa uangalie wapi? Lakini watu wameangalia wapi? Unasikia somo la leo. Hebu sikia. Somo la leo, namna ya kuvunja laana za ukoo. Wameangalia wapi? Ya kale. Leo ni ibada ya kufanya ukombozi. Unaona penye wanaangalia? Ukiangalia juu unasemaje? Nimekombolewa milele. Na ukombozi wangu unaitwa msamaha wa dhambi. Na ikizidi sasa inaitwa masamaha ya dhambi. Tuangalie. Kunayo mambo yetu mapya. Huo ndio utajiri ambao maandiko inazungumzia. Huo ndio utajiri wetu. Kuitwa mwana wa Mungu ni utajiri mkubwa sana. Yaani hakuna mtu duniani aliye na nguvu kumuliko mwana wa Mungu. Hakuna mtu duniani aliye na nguvu kumuliko mwana wa Mungu. Na angalia yakani ya juu, nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwenye wafu zinakaa ndani yako. Kuna kitu nimekuwa nikisema, hebu tusomee Waefeso kwanza. Twende pale Waefeso 1:17, usome mbio mbio mpaka kuna mahali nataka usikie, nataka kufundisha kitu.
Efeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Tujue. Unaelewa? Tujue.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake. So hivyo vitu vyenye anavitaja tujue viko wapi. Endelea.
katika watakatifu jinsi ulivyo,
Viko katika watakatifu. Hivi vitu ni vyetu.
Na ubora na ukuu wa uweza wake
Ubora wa ukuu wa uweza wake uko kumbe ndani yetu.
ndani yetu
Bwana, huu ni utajiri wa ajabu.
tuaminio jinsi ulivyo,
Tuaminio jinsi ulivyo,
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake ni zile ambazo zilimnyanyua kutoka kwenye wafu.
Aliyotenda katika Kristo
Aliyotenda katika Kristo, alipofanya nini?
Alipomfufua katika wafu.
Alipomfufua katika wafu. Zinakaa wapi? Ndani. Yaani sisi ndio storehouse ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazitoki nje kuingia ndani yako, zinatokea ndani yako zikitenda kazi.
Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
juu sana kuliko ufalme wote
Ni juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni mtu,
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
hata ule ujao pia. Endelea.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Sasa hapo nataka ufungue macho vizuri na masikio. Akavitia vitu vyote wapi?
chini ya miguu yake,
Mungu alivitia vitu vyote wapi?
chini ya miguu yake.
Mungu amevitia vitu vyote, vitu vyote ambavyo amevitaja, ameviweka wapi? Chini ya miguu yake. Miguu yake, tutaka tujue miguu ya Mungu ni nini. Endelea.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
So Mungu akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, alafu akamweka Kristo awe kichwa juu ya vitu vyote.
ya vitu vyote
So Kristo anakuwa ni kichwa cha miguu.
kwa ajili ya kanisa,
Kumbe hiyo miguu ni kanisa, ni kwa ajili ya kanisa. Amefanya kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni muamini.
ambalo ndilo mwili wake.
Kanisa ndiyo mwili wake. So miguu za Yesu ni kanisa la Yesu. Wewe muamini ni miguu ya Yesu duniani. Yaani wewe ni miguu ya Mungu. Unapotembea hapa duniani, nani anatembea? Yesu ndiye anatembea, ama Mungu anatembea duniani katikati ya watu. Anatenda kazi katikati ya watu. Yeye ni roho, hawezi tenda rohoni, anatenda kwa mtu aliye katika, anaye roho, nafsi na mwili. Hapo ndio Mungu anatenda kazi. Sasa miguu za Yesu ni kanisa lake. Miguu za Yesu ni kanisa lake. Kanisa lake, ukisoma Waefeso 2:6, tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Manake kanisa haliko katika ulimwengu huu, kanisa liko katika roho. Umesikia akisema akavitia vitu vyote chini. Sio maana kwamba vitu vimewekwa juu ya mamlaka yote, maana kanisa liko juu zaidi ya mamlaka yote. Kanisa si vile unavyoliona, kanisa la Yesu limewekwa juu. Haleluya. Sasa wewe ukianza kusema tunaimba tukisema tuna chini ya miguu yako Baba twa. So miguu ya Yesu ni nini? Ni kanisa. So utasongeaje? Kanisa lenyewe liko wapi? Ndani ya Kristo, limekaa juu, kwa mamlaka ya juu zaidi. Huwezi ukasongea miguuni mwa Bwana, maana wewe mwenyewe ndiye miguu ya Bwana. Haleluya! Na umeketi ndani ya Kristo. Haleluya! Kuna nyimbo zingine zinakufanya tunajiona umenyenyekea, lakini si kunyenyekea, ni kukosa ufahamu. Kwanza hiyo ikiimbwa, chini ya miguu yako. Wapi? Miguu ya Yesu ni mimi kanisa. Nasema miguu ya Yesu. Oh, anakuangalia wewe. Anasema hawezi kukaa katika hekalu zilizofanywa na mikono za wanadamu. Hapana, anakaa katika hekalu aliloliumba mwenyewe. Ile hekalu ameliumba katika ufufuko wa Kristo. Hapo ndipo kanisa lilizaliwa na hapo ndipo Kristo anaketi milele. Yaani umeketishwa pamoja na Kristo. Aliyeumbwa na Kristo ni roho moja pamoja naye. Haleluya. Hapo ndipo unaketi. Oh, unaomba kutokea pale. Maombi yako haiendi kwa kiti cha enzi, bali inatokea kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Yaani ni vitu vya kujivunia bana. Hakuna cha kusongea. Niko ndani, yani nikisonga na songa na yeye, nikilala na lala na yeye, nikitembea niko na yeye popote ninapoenda. Tumeunganishwa kuwa Mwili mmoja. Anasema nini? Yesu ni kichwa cha kanisa. Oh, Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha mwili ambalo ndilo kanisa, na kwenye mwili ndio kuna miguu. Haleluya. Oh, kumbe mimi ni miguu ya Yesu. Ninapotembea duniani Yesu anatembea. Ninapohubiri Yesu anahubiri. Ninapochungulia Yesu anachungulia. Haleluya. Kwa sababu Yesu hawezi akalaani. Yeye anaitwa mtoa uzima. Yeye anaitwa mtoa uzima. Yesu hawezi akatoa laana. Ni uzima tu. Kwa Yesu hakuna kuvunja madhabahu. Yaani mimi nimefanyika madhabahu yenyewe, anakaa ndani yangu. Haleluya. Mimi ni nyumba ya Mungu. Tafsiri kutokea wapi? Kwenye roho. Uone nguvu zilizo ndani yako. Kuna somo lingine limeanza kutumwa kwenye mtandao la kunena, la fundisho la kunena. Tunajifunza kunena kwa lugha, eh? Ama hakuna yule hata amesoma? Yeah. Eh? Umeisoma? Kama yaani kama huo unasema watu wananena kwa lugha na mimi sineni, fuatilia hilo somo taratibu. Kama ni mimi nitaweza kuandika notes. Nisome, nirudie, nirudie, nirudie. Pata hilo somo, unafaa unene lugha ya kwenu. Hii lugha unaongea matatanga si ya kwenu bwana. Una lugha ya kwenu, lugha ya mbinguni, lugha ya rohoni. Haleluya. Nena katika roho, omba katika roho, ndiko kunena katika lugha. Haleluya. So usitoke bure. Hilo fundisho likiisha Bwana, alafu nikuone bado nasema Baba nakushukuru, wewe ni mwema sana. Haya maneno ya kutamka tamka yataisha. Oh, zungumza kutokea kwenye ufahamu wa juu. Ufahamu wa juu unaongea lugha za mbinguni. Haleluya. Nataka tufike mahali Bwana, kanisa lifike mahali. Kuna kilipu moja Matthew alituma kwenye grupu, watu wanashangilia katika roho. Si kama mliona. Matthew, kama watu hawaoni hizi vitu. Bwana sio hata sioni. Hakuna mwenye aliona vile watu wanafurahia katika roho. Eh? Unajua kama hujaona wala hawajapata kama Sister Margaret, itabidi nirudi. Tutatuma utume tena kama liko. Ili aone. Uone vile watu wanashangilia na kufurahia katika roho. Tukianza kufurahia katika roho hapa hakuna mwenye atapaki hapa anaangalia mwingine. Yaani kama unacheka unacheka, yaani unasikia hicho kicheko hakiishi. Yaani kama yaani unasikia kutokea ndani. Unajua watu wengi wanacheka kwa kutokea wapi? Si umejifunza kitu? Kutokea wapi? Anacheka tu sahi pap. Ripoti mbaya ikija, ile sura anakuangalia unashinda, kwani huyu ndio amekuwa akizungumza tu mambo mazuri hivi? Anatafsiri kutokea kwenye nafsi. Tutoke huko. So anasemaje? So tunaangalia mambo yetu ambayo yamekuwa mapya. Anasema tazama. Kwanza anasema vizuri tazama. Anaposema tazama maana yaangalie hayo. Wacha kuangalia yaliyopitwa na wakati. Ati unaambiwaje? Leo tunataka kuanza ibada. Sasa kuna falme za giza huwa zinakuwa zimetuzingira. Tuanze na maombi ya vita. Ama wakianza vizuri sasa hapana. Ndio tupenye vizuri, tuanze na maombi ya utakaso. Mimi najua wiki mzima wewe ni mwenye dhambi. Umetenda dhambi hata ufai wewe ustahili. Nani anaweza kuniambia hapa ni mkamilifu? Ainue mkono wake juu. Kila mtu mikono ndi. Enyewe bwana, hata nilitukanana juzi. Hata jana tu yenye nimeropoka bwana. Sasa anawapembeleza alafu majosi inatoka, hii sitarudia. Unaahidi ahadi zenye unatoa, yani za uongo kabisa. Sitarudia Mungu. Hey, sistahili kuitwa. Nakwambia nikikusikia wewe hapo unasema ni stahili kuitwa mwanao. Kama una viti unafaa umchukue pole pole, umwambie wewe ustahili kuitwa mwana wa Mungu. Na ni mapenzi ya Mungu uitwe mwanao. Ukiwasikia watu wanaanzia kwenye toba, wakemee shetani. Siku zote hata kama mhubiri ako pale, wanaanzia wote wapi? Kwenye nafsi. Mtu ambaye umesengenya, au niseme mtu ambaye amekosea, alafu umetambua tu sio kwamba haya ni makosa nimefanya. Unafaa uangalia makosa ama uangalia asili yako?
Asili yako maana yako utatafsiri kuanzia wapi? Ukianzia rohoni, rohoni inasemaje? Mimi ni mtakatifu, mwana wa Mungu, sina dhambi, sina mawaa. So ukifanya hivyo, unapotamka huo ukiri, unatokea kwenye roho, unakuja kwenye nafsi. Maana kwenye hasira ulizokuwa nazo ukakosea ama miemuko na nini na nini, ukapika mtu ama ukafanya nini. Sasa unafaa usimishe, uanzie kwenye roho, wewe ni nani? Ndio unasikia kuna watu wanasema ukikosana na bibi wewe si ubiri. Hiyo ibada inaenda kombo. Hawa wanatafsiri kutokea wapi? Roho, nafsini. Mkikosana na mtu alafu kuja hapa ubiri, wewe unafanya tu kazi bure. Nani alikwambia anafanya kazi bure? Nani alikwambia? Unatafsiri kutokea kwenye nafsi. Kwa sababu gani? Ukianzia kwenye nafsi unaona madhaifu ya mtu, unaona makosa yake. Ndio sababu mimi huwa nashangaa mtu anasikaa hapa alafu anasema hivi, kwa sababu ya tabia fulani za mtu, mimi hata nikikaa kumsikiliza kwangu inakuwa ni ngumu sana. Wewe unatafsiri kutokea wapi? Nafsini. Kama umenikosea, umenikosea, ukisimama hapa sitatafsiri kutokea kwenye nafsi, naanzia kwenye roho. Nikianzia kwenye roho nitapokea ujumbe unaopeana. Lakini wewe sasa unaanzia nafsi, unasema jamani ni uti sana. Sasa anajifanya nini? Alinikosea sana, anamaliza tu muda wake. Alafu hata unaenda kukaa nje. Wewe tutakujua tu kwamba wewe ni wa nafsini. Toka kwenye nafsi, ingia kwenye roho. Hapo ndio kuna maisha mazuri matamu ya ushindi. Tutaifafanua wakati mwingine ile iko kwa Matthew, sijui. Iko kwa Matthew. Sio weke sadaka kando. So wewe umeweka kando mara ngapi? Wangapi wameshaiweka? Hata mchungaji mwenyewe, wachungaji wanawekanga sadaka kando, alafu waende watengeneze. Tukisoma tutaelewa alikuwa anamaanisha nini. Hakuwa anamaanisha hicho kitendo cha nafikiria. Tukisoma tunaweza elewa exactly nini alikuwa anamaanisha. Si ni kweli? Maana kama ni hiyo hicho kinaweza funga watu, ni wangapi watafungwa? Usungumusi na ndugu yako. Yaani Yesu angekuwa ana value vitu vya mwilini vile watu wanasema ati ukikosana na mtu usihubiri. Sasa wahubiri wengi wakae tu, watahubiri, watakaa chini. Kwani ni mhubiri yupi akosani na watu? Anakuwa perfect tu. Kwani watu hawakosanangi na watu? Mnakosana. Kwa sababu gani? Unatafsiri kutokea wapi? Kwenye nafsi. Lakini leo nina ombi langu kwamba tutakapomaliza hili somo, always utakuwa unaanzia wapi? Angalia watu ambao walitafsiri kuanzia rohoni. Yesu alipofika msalabani akasemaje? Wasamehe sana, hawajui walitendalo. Alianzia wapi? So Yesu anaweza samehe watu ambao wamemtemea mate, wametunga mshale, wamepiga na mawe, na hiyo viboko vyote alivipata karibu 39. Yesu Kristo akawaambia mwishowe na waombeeni. Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu kwa wanadamu, wasamehe. Sasa inua mkono niambie kwamba sasa mimi ndawezaje na Yesu alikuwa tu ni Yesu alikuwa ni Mungu. Haya, Stefano na yeye je? Anapigwa mawe, alafu kuna mtu anaitwa Sauli ana nguo za ndugu bwana, jamaa alifuliwa manguo. Jamaa na Sauli ana hizo nguo zilizoko kwa miguu yake, yani kafurahia sana hicho kitendo. Sauli huyu, Sauli Paulo huyu. Paulo amefanya vituko vya ajabu wewe. Kama Mungu angekuwa ndiye anaua watu, Paulo ni mmoja afai angeishi. Yeye amepika kanisa kweli kweli. Stefano anasemaje? Naona mbingu zimefunguka. Alafu mwisho anasemaje? Wasamee. Wewe unaweza fanya hivyo? Wale wanakukosea. Na ukitaka tu kujua kwamba wewe huwa usamei mtu vizuri, wakati huyo mtu alikukosea alafu apitie chisujase. Hali ngumu kidogo, unasemaje?
Mungu amemchapa bado.
Chenye alinifanyia yao ndio mwanzo. Lakini mtu akikuuliza tu ukiwa noma unasemaje? Ah, sina shida na yeye, nilimsamehe. Lakini kwa nini wakati mabaya amempata unafurahia moyoni?
Kwanza unaona kama ni revenge. Yaani Mungu wa revenge chochote. Hata ukienda kazini ukawa unafanya kazi, manager anakusumbua sana. Alafu sio unaingia kwa maombi kwamba huyu manager aachishwe kazi katika jina la Yesu. Alafu kweli aachishwe kazi. Usije ukasema Mungu ndiye amesababisha. Wewe umetumia kulaani ukitumia jina la Yesu. Lakini si nguvu za Yesu imetenda hayo. Ni maneno yako yamemtoa pale. So wewe ni nani?
Chawi.
Umeingia mahali pabaya. Maneno yako yametoka ya kuchawi kabisa huko. Umetumia jina la Yesu. Jina la Yesu huwa halifanyi kazi. Chochote ambacho jina la Yesu litafanya kazi ni kutokana na asili ya Mungu. Yaani kama asili ya Mungu inasema watu wasamehewe, linafanya kazi. Watu waponywe, linafanya kazi. Lakini inapobadilika tunasema watu wafe kwa jina la Yesu, hapa huwa halitendi kazi, linakaa pale.
Na wakifa kazi ya nani Na wakikufa kwa mfano useme ukisema kulaani si kazi ya Yesu.
Eh? Tumia kipaza sauti.
Na hapa ni wakufa.
Tumia tu kipaza sauti.
Kwa mfano tuseme kwamba asili ya Mungu si kuua na si kulaani. Lakini mtu ameenda akalaani ama akaua na kweli huyo mtu akafa ama akalaaniwa. Ni nguvu gani zimetumika kufanya kile kitendo?
Kuna kitu Matthew alitusomea hapa, iko kwa nitafutieni mahali sauti analetewa ujumbe na nabii kuambiwa kwamba wewe ndio umefanya hivi. Daudi akatubu, akaambiwa amesamehewa. Tulisomewa hapa hata jana, sijui nimeisoma, iko kwa Samueli wa pili, sijui nikufundishe, nikuonyeshe picha pale. Iko kwa Samueli mahali Daudi na alikuwa amechukua mke wa wenyewe, alafu nabii akaleta ujumbe akamletea Daudi huo ujumbe. Baadaye mtoto wake alikuja akafa, mambo kama yale. Chukua hiyo nini, soma kwa sauti alafu tusomee. Kuna mahali nataka uanzie tu penye nabii wakati Daudi amesema nimemkosea Mungu, mahali tu nabii anasema kwamba Mungu na amefanya hivi.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea.
Ni Daudi wakati amechukua mke wa wenyewe.
Hiyo ni 2 Samuel chapter number 12.
Second Samuel 12 kuanzia Hapana, hapo ni mbali.
Kuanzia hapo.
Kuna mahali wakati nabii anamuelezea makosa yake sasa.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Ni hapo.
Kuna mahali bado.
Hebu tuanze 11. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako.
Ipe hii Biblia nitania. Kuna mahali bado. Kuna mahali anaambiwa alafu mahali Daudi anatubu.
Kuna hii 12:13.
Inasemaje?
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi.
Hapo sasa, baada ya kuelezewa makosa yake akafanya nini? Si anatubu. Nimemfanyia Mungu dhambi.
Nathani akamwambia Daudi.
Sasa sikia, Nathani alikuwa nabii.
Yeah.
So ameleta ujumbe kwa yale Daudi amefanya. Daudi akakubali kwamba nimemkosea Mungu. Yeye akasema nimemkosea. Matamshi ya Daudi anasema nimemkosea Mungu. So what happened? Nathani akasemaje?
Bwana naye ameiondoa dhambi yako.
So baada ya Daudi kufanya nini?
Kukubali.
Kukubali makosa. Ujumbe wa Bwana asili ya Mungu inafanyaje? Sema inasamehe.
Inasamehe.
Hiyo ndio tabia ya Mungu, ni kusamehe watu dhambi, kuwaondolea uovu wao. So soma hapo. Nathani akasemaje? Bwana naye
Acha nianzie. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, utakufa.
So umeona asili ya Bwana? Kwani tukija kwa Yesu sisi ameshatafsiri mwana kondoo ichukuae dhambi. Hiyo ndio asili yake. Mwivi achi kuiba, kuua, sijui na nini na nini, lakini mimi nimekuja wawe na uzima nao wawe nao. So, unaona karakta ya Mungu.
Ni kutoa tu uzima, ni kutoa msamaha. Anachukua dhambi anakupatia haki. So story ya Mungu ilishia hapo kwamba yaani ujumbe wa Mungu ule nabii alikuwa amepepa, umesikia karakta ya Mungu amesemaje? Nimekusamehe, yani nimekuondolea uovu, hautakufa. So wakati alisema hautakufa alimaanisha nini? Maana yake chochote ambacho madhara ambayo ingepatikana kwa kutokana na uovu wako hautafanyika. Yaani consequences, si ni kweli? Consequences ya kile umefanya haitakuweko. Maana yake hafai mtu kufa, either tauti ama mtu kutoka kwa nyumba yake, hafai kufa. Sauti ya Bwana ilisema hivi, hautakufa, maanake hata kwa nyumba yako hakuna mauti. Sasa sikia, fuata inayofuata inasemaje?
14 inasema, lakini kwa kuwa
Lakini so amemaliza ujumbe wa Bwana. Ujumbe wa Bwana umesemaje? Nimekuondolea, hautakufa. Alafu akaongeza sasa nabii mwenyewe. Wewe unaelewa hasira za manabii? Eh? Lakini tumekosea. Lakini yani huyu Bwana ni kama yani kama kusema huyu Mungu nana ni kama kuna mtu anaitwa nani? Yona. Bwana amerehemu Yona, anasemaje? Yona alitaka mji wa Ninawi ufanyeje? Uangamizwe. Sasa hurumika nini Mungu Bwana? Anasema hii ndio mambo nilijua tu utafanya. So yeye haja yake ilikuwa hata baada ya kufika kule watu wafanye. Lakini Mungu asili yake si ya kufanya nini? Ya kuua. Yeye akawarehemu. Sasa ujumbe wa Mungu umefika. Nimekuondolea uovu, kuna mtu atamani utakufa. So lakini jamaa sema lakini ndio sababu manabii umewasikia humu Kenya. Ukiwakosea kidogo, mkipensi kidogo, wanaanza kusemaje? Watu watakufa, Mungu amekasirika. Mungu ana hasira wewe. Kama Mungu anaweza kuwa ana hasira, hakuna mwanadamu duniani anaweza kusimama. So Mungu hana hasira. Ndio sababu anavumilia makosa ya watu. So jamaa alisemaje? Sasa endelea usikie maneno haya, ni maneno ya nabii mwenyewe. So ukiendelea mbele, mtoto alikuja akafa. So mtoto kufa kwake, Mungu alisema mtu atafanya nini? Hatakufa. Lakini nabii, sikia mambo ya nabii sasa. Alisemaje?
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
Bwana alimtuma yeye. Si mnisaidie. Mungu alimtuma hiyo. Mungu alimtuma aende afanye nini? Nimeondoa hofu, hautakufa. Full stop. Naye jamaa anasemaje? So mtoto ukifuatilia, mtoto si alikufa? So mtoto alikufa kwa maneno ya nani sasa? Ya nabii. Nabii ndiye aliua mtoto, si Mungu. Mungu yeye alisema mtu atakufa, nimeondoa uovu, mambo full stop. Kwa hivyo ndio mambo huwa inakuwa. Mungu anafanya mema siku zote. Ndio unasianga ni sawa tu, hata kama umetubu wewe uko ndani ya Yesu, lakini ukikosea, unasikia, lakini ukikosea tena jehanamu. Hiyo lakini nani anaongoza, anaweka? Wewe mtu anakuambia ati unaweza pata wokovu alafu kwa muda fulani ufanya nini? Na kwa nini unaitwa wokovu wa milele? Manake wokovu wa milele ukishaupokea unakaa milele, huwezi ukaupoteza. So ndio sababu hata makanisani kunahubiriwa kwamba ukibackslide sijui nini unamwacha Yesu sijui Yaani wewe tu mwana wa Mungu ati kasengenya tu, ati ukisengenya tu sasa umeenda jehanamu. So unajua kuniambia nimeenda jehanamu manake nimepoteza roho, nimepoteza wokovu, nimepoteza uzima, sasa naingia jehanamu. Kusema tu kweli, Mungu anatoanga vitu vidhaifu hivi. Wokovu wa Mungu kabisa ni wa kuchezea wewe. Hao watu wenye unasikia wanakuambia ati ukitumia family planning sijui unaenda jehanamu sijui nini, wanaambia mkango walichati na mwingine anamwambia sijui doctor yeye ni kama wewe ni doctor unaenda kwa shetani. Bwana ni wanatafsiri tu vitu kutokea kwenye nafsi. Wokovu wa Mungu ni wa milele. Once umeupata, yani iko mara mbili. Either ukubali ule wokovu ama ukatae. Lakini once tu umeukubali tu pap, huwezi ukaupoteza Wala huwezi ponyoka katika mikono za Yesu. Anasema hakuna awezaye kuwapokonya katika mikono zangu. Yaani anakuhakikishia kwamba ukishaingia kwake Yesu hakuna kuondoka. Hata wewe mwenyewe ukajaribu. Yaani haja nikwambia hata ukajiua suicide. Wewe utakuwa unajua tu suicide kwa sababu umetafsiri mambo kutoka wapi? Rohoni, nini? Nafsini. Lakini Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu anakaa wapi? Kwenye roho. Roho haipatwi na uharibifu. So ni wewe umetafsiri vitu huko ukaona maisha ni mazito sana, ndajitumbukiza tu kwa gari nife. So wewe umechoka na maisha.
Wanasema ukijua unaenda jehanamu.
Kwa nini? Kwa nini uende jehanamu?
Umejiua na
Ha? Umejiondolea uhai. Na kweli tumeambiwa muda mwingi.
Nasema pia Samson alicommit suicide,
Hata Samson si alicommit suicide. Yeah?
lakini ukienda ile Hebrews wale wanataja watu wa imani, ako huko ametajwa.
Yeah. Yeah.
amepatikanaje huko?
Alipatikanaje kwa watu wa imani? Na kabisa hiyo ni ndio mfano mzuri. Alisemaje huyo ndugu? Anataka kufa na watu wengi raundi hii. So ni kama kuchukua, aona ni kama kuchukua watu waweke kwa kamba wote. Na wewe pamoja ujiweke kwa kamba. Alafu mtumbukie wote kwenye shimo. Ama ya ni hiyo tu kuweka sumu na tufe wo. Samsoni mwenyewe sasa kaenda jehanamu. Kwanza kwa watu ambao wanatajwa wa imani, Samsoni yuko hapo ameketi. Sasa unaona wokovu vile tunafaa tuchukulie wokovu kuwa ni kitu kikubwa sana. Once umepokea, yaani wewe hata upige makelele useme Yesu wewe ni mjinga, mpumbavu, yaani Yesu wewe ni mtu ovyo. Bwana, haya maneno yako ni vitu vya mwilini ambavyo hata vimkusi Mungu. Sasa Yesu ametusiwa msalabani, anasema wasamehe. So bilimkusa. Hana shida na hiyo. Ni matusi ya kawaida. So kama anasema waombeeni wanaowaudhi. Alisema hivyo. Waombeeni maadui zenu, sio waombeeni wanaowaudhi. Alafu kwa nini yeye atawaangamiza? Yeye alikuwa mfano mzuri. Baada ya kuudhiwa akawasamehe. Sasa nakwambia na wewe ufanyeje? Wasamehe. So once umeupokea wokovu wa milele, inaitwa eternal life. Ukiupata ndio unaona either mtu akubali ama akatae. Lakini ukikubali tu pap. Bwana. Ndio sababu watu wengi wanakosa kuwa kwenye wokovu kwa sababu wokovu wao umetokea kwenye nafsi. Walisikiaje? Ukija kwa Yesu utanunua gari kubwa. Ukija kwa Yesu shida zimeondoka. Ukija kwa Yesu magari, yani kazi ni nzuri. Utapatilishiwa kazi, mshahara, sijui nini. Utaenda ng'ambo, visa utapata. Watu ambao waliokoka kwa hiyo njia hawajaokoka bado. Maana ni miemko tu. Walisikia wewe unaelewa hisia. Wakasikia kwa nini injili inachangamsha sana. Ndio unaona kuna mahali kwingi sana injili ikihubiriwa. Sema pastor, umekonga ndipo. Wakati kwa nini amesemaje? Yaani leo tutafunja laana. Laana ambazo zilikuzuia usiende ng'ambo, tunasifunja. Yaani visa naona inakuja. Oh, wewe naona mke wako ameteremshwa kutoka mbinguni. Oh, milioni ya pesa ndio hiyo. Yeah, pastor konga injili. Alafu baadaye pastor anasemaje? Kuna yeyote ambaye hajaokoka anaweza kuja hapo, pastor ni mimi, pastor nakuja nataka kuokoka. Huo wokovu ni mtamu sana. Kwa sababu umeambiwa mambo mata ya miujiza miujiza. Alafu unakuja, alafu unaanza rudia nyuma yangu. Baba baba, mwenye dhambi, vuta jina langu, andika jina langu, Bwana miemko tu. Ndio hao ndio watu huwa wanaambia watu kwamba wokovu unapotea. Na hao ndio watu mtu anakaa kidogo katika kanisa nini na nini, ameachana na kanisa, yani amerudi normal kabisa, kwa sababu hakuokokanga, hakusaliwa mara ya pili. Mtu yote ambaye amesaliwa mara ya pili, aliyeungwa na roho moja na Kristo, yani hata ukimbilie wapi, hata useme Biblia na choma na yani nataka kila kitu nimeharibu, sitaki mtu, yani sitaki kitu kinaitwa Mungu. Yani nataka tu kuhakikishia kwamba popote utakapokuwa unatembea, unasikia anasema tu kwamba mwanangu nakupenda sana. Yaani sina mwingine kama wewe. Yaani wewe tu. Yaani una shida huyu Mungu naye unamkimbia.
Aniaji nana, maana yeye siku zote ana kitu kinaitwa upendo. So upendo wake unafunika wingi wa dhambi. Yeye haoni hiyo vituko vyako. Hata usome ukatae Biblia uchome, hata upike wachungaji na mawe, waambie nyinyi wajinga sana kiasi fulani. Yaani nimekataa nyinyi ovyo kabisa. Kama umesaliwa mara ya pili, you are doing nothing. You are doing nothing. Maana popote tu wakati tu unaenda kukaa, unatulia. Unasikia kwenye roho, kwenye huko kwenye roho huko kwa ufahamu huko. Yaani Bwana anapisha akitokea kule. Anakuambia yaani hapo ndio umefikia.